Wanangu, mimi leo nimewaita hapa. Kuwaita kwangu, kifo cha baba yenu mimi kimenipa mtihani. Sielewi mume wangu kaumizwa na nini, kamuua nani, au kazi ya Mungu? Niko kwenye njia ya panda, sielewi, kwa sababu mume wangu kafa ghafla, kaniaga hapa. Mke wangu kidogo natoka nenda kutafuta tafuta, nikipata shilingi 5,000 nitakutumia kwenye simu. Nasikia simu inaita, nasema pengine hela aliyosema anataka kunitumia, kumbe naambiwa mume wako ameshaanguka, hana kauli, umfuate Temeke. Na kwenda kule yuko mochwari. Kusema kweli wanangu, hichi kifo sio bure, sio bure kabisa.
Mama, sio wewe tu ambaye unachanganywa na haya mazingira yaliyotokea. Hata sisi wote hayo mazingira hatujayaelewa. Hivyo basi, kukuonyesha kwamba hata mimi niko pamoja na wewe katika hili, mimi nafikiri lazima tufanye kitu. Yaani kwa mazingira yalivyotokea ni ngumu sana kumwaminisha mtu kwamba hakuna mkono wa mtu humu ndani. Sasa basi, mimi jamani, wazo langu ni bora atafutwe mtaalamu ili aweze kuja kutuangalizia, kisha yeye ndo atupe majibu ili tuweze kujua, je, hili kuna mtu anahusika au kweli ni mpango wa Mungu. Ninyi sasa ndo mtaamua ndugu zangu, kama nimlete mganga hapa hapa au sisi tumfuate mganga kule, lakini lazima mganga ahusike katika hili ili kuweza kujua ukweli. Au wewe dada unasemaje?
Ikibidi iwe hivyo kaka. Na tena niahidi kwamba nipo tayari kutoa gharama ya aina yoyote twende kwa mganga wa kienyeji ili mradi nijue ni nani ambaye alihusika na kifo cha marehemu baba yetu.
Na niwahakikishie tu, kama nitabahatika kumjua alosababisha hili kutokea, alosababisha matatizo ya baba yangu kufikia hatua leo hii hayupo tena duniani, jamani, iwe kwa jembe, iwe kwa shoka, iwe kwa panga, mimi nitahakikisha nalipa kisasi.
Sio wewe tu mwanangu, hata mimi nikimgundua huyo mtu namwekea sumu ya panya. Haijalishi mwanangu, haijalishi nani.
Sikilizeni jamani, mambo yasiwe mengi, msitumie gharama nyingi, msitumie nguvu kubwa kwa kumtafuta mbaya ni nani. Mbaya ni mimi, yaani mimi ndo nimemuua babangu.
Zimwi kujua roho alikulilika kwisha, nimeshindwa tofautisha kati msaraba jumlisha.
Pesa zenu fanyeni matumizi mengine. Nadhani tumeelewana. Asanteni sana kwa kikao chenu.
Ndiyo Bwana Shedafa.
Samahani ndugu yangu, mimi nina jambo kidogo nataka kukuambia. Sitegemei kama utajisikia vibaya, kwa sababu nahitaji tu kujua jambo kutoka kwako. Unajua sisi wa Tanzania mifumo tuliojitengenezea, rafiki amekuwa bora sana kuliko ndugu wa kuzaliwa naye. Rafiki amekuwa ni ana uwezo hata wa kuaminika kushinda ndugu ambaye umezaliwa naye. Mimi nafikiri wewe unajua kwamba hivi karibuni sisi tunatoka kwenye msiba mzito wa marehemu baba yetu, kitu ambacho kila mmoja Kila mwanafamilia alilia kwa namna yake, kwa sababu baba yetu ndiye tuliyekuwa tunamtegemea kama kiungo au kichwa cha familia yetu. Lakini kutokana na mazingira ya kifo chake kilivyotokea, sisi kama familia tumeona na kuhisi kwamba hii sio mipango ya Mungu. Yaani katikati yake kutakuwa kuna kitu ambacho kimesababisha haya yote kutokea. Tulijaribu kukaa kikao kama wanafamilia ili kuweza kulipatia ufumbuzi hili swala. Ila lilipokuja swala la sisi kutaka kujua ni kwa nini huu msiba umetokea katika mazingira haya, rafiki yako Pashambe alitustopisha kulifuatilia hilo swala na akadai kwamba yeye ndo anahusika na kila kitu kuhusiana na huu msiba.
Mpaka chafi amenishika. Sijakuelewa vizuri. Amesemaje? Shadafa, naomba unisikilize kwa umakini sana. Unaniona mimi? Pashambe namjua kwa ubwabwa na matandu. Hali ya kuwa wewe umezaliwa naye tumbo moja. Lakini mimi na Pashambe ni wa siku nyingi. Tangu mchezo wa kidedea mpaka leo hii. Kwa hiyo akili zake mimi nazijua vizuri sana. Sasa sijajua kama Pashambe amezungumza hivyo akiwa timamu. Siamini kabisa. Nisikilize Shadafa. Unaniona mimi doko? Watu wengi hapo wananiita mimi kipalaingwe kutokana na tabia zangu. Alkadhalika na kakako wewe Pashambe wanamuita Babu Ude kutokana na mazingira yake aliyokuwa nayo. Emu litafsiri hilo neno kwa kina kabisa. Alafu jiulize maswali kwamba anayeua anaweza kujitaja? Alafu utapata jibu. Lakini mimi nikuondoe hofu. Pashambe mimi ni rafiki yangu na ananisikiliza sana. Nitazungumza naye. Niachie mimi.
Sawa kaka. Mimi niseme nitashukuru sana. Kama nilivyokuambia awali, taswira yetu wa Tanzania kwa sasa hivi, rafiki anaweza kawa bora kwa kila kitu kuliko ndugu wa kuzaliwa naye. Na ndio maana mimi nimechukua jukumu la kukuuliza wewe, kwa sababu najua ni uzito kiasi gani mmeshibana wewe na Pashambe. Kwa hiyo jaribu kulifuatilia. Kama litakuwa lina ukweli ndani yake, naomba nijulishe.
Sawa. Acha mimi niende nyumbani.
Sawa kaka. Shukrani.
Ah, Pashambe. Familia yangu huyo. Watoto wa siku hizi wa mjini hapo wanasema udugu. Udugu kufaana sio kufanana. Lakini mimi nimejitahidi kujifananisha na wewe. Pashambe doko, Pashambe doko, jiangalie. Umefuga ndevu na mimi pia nafuga ndevu ili tuendelee kufanana. Ah, Pashambe. Mbona kama huko sawa? Eh? Kuna tatizo? Pashambe. Sawa. Kuna jambo kidogo nataka nikwambie au nikudokeze. Leo si muda mrefu nimetoka kukutana na mdogo wako Shadafa. Shadafa ameniambia maneno mengi sana kuhusu wewe. Na kama kweli umetenda hili swala, Pashambe umekosea. Lakini pia nahitaji kujua, na ninachokuuliza naomba unipe majibu.
Pashambe, familia yako imeanza kukuchukia. Imeanza kukuchukia kabisa. Sasa wewe ni rafiki yangu, na maana wewe ukichukiwa na familia, lazima na mimi nitachukiwa. Kwa sababu tutaonekana letu ni moja. Kawaida ya marafiki, rafiki mmoja anapokosea, lazima rafiki yake aonekane kama amemshawishi. Sasa mimi sitaki kujiingiza katika hilo jopo la ambalo watu hawaisio kwamba huyu ni mshawishi wa rafiki yake. Pashambe, unaniona mimi ndugu yako? Sipendi wewe uisiwe vibaya, kwa sababu wewe ni rafiki yangu wa damu. Siri yako ndiyo yangu na yangu ndiyo ya kwako. Na maana kama una jambo lako alafu mimi unanificha, sio kitu kizuri. Sasa mimi nataka kujua, ni kweli wewe umemuua babako?
Nisikilize Doko, sio lazima ujue ukweli, ila kama familia yangu inavyonichukia, mimi nina uwezo wa kukufanya kitu kibaya ukanichukia zaidi ya familia yangu inavyonichukia. Kiusalama tu, kiusalama, yani amani iko kwako na familia yako isiweke turubai kwenu. Naomba uondoke.
Hii ananitisha.
Sikutishi babangu, sikutishi. Kama unataka kujua mimi nakutisha au sikutishi, baki. Baki, baki hapa uone nakutisha au sikutishi. Mungu mmoja, hakuna Mungu wawili.
Pashambe, hemu sikiliza hiko unachokizungumza kwanza. Kisikilize hiko unachokizungumza, unakosea. Mimi ni rafiki yako wa damu.
Sitaki urafiki, nimekwambiaje? Baki, usiongee sana, we baki tu, afu uone nini kinakukuta. We baki tu, tulia tu, usiongee chochote. We tulia. Tulia tu hapo hapo, afu uone. Kiingia ndani nikitoka basi sijui kama utabaki hai. Yaani ukitaka kuamini, wewe endelea kubaki hapa. Saa 10 ya alasiri. Kama hajafungwa turubai nyumbani kwenu, sio Pashambe yule, itakuwa pacha wake. Ila kama Pashambe mimi, watu watakula ubabu wa kwenu.
Zimwi kujua roho alikulilika kwisha, nimeshindwa tofautisha kati msaraba jumlisha. Kuna mda zinaingia kwa mda zinatoka, nimesahau familia yangu kabisa.
Kaka,
Hai mama.
sijawahi kukuzoea kwenye mavazi haya na hii inanifikirisha sana. Hivi wewe ni nani?
Mimi si Pashambe, najitambua vizuri.
Baada ya kumaliza mizunguko yangu, nimeona nikufuate ili nije tuzungumze. Na lengo hasa ni kutaka kujua, hivi unakielewa kile ambacho ulikijibu mbele ya kikao asubuhi?
Nakumbuka na nikazungumza, mimi ndo nimemuua baba.
Sonia, unajua wewe ni mpenzi wangu, na kama una jambo lolote ambalo linakuumiza katika moyo wako, unapaswa kuniambia. Lakini kila nikikuangalia katika siku mbili hizi tatu, na kuona kabisa uko sawa. Kuna tatizo gani ambalo linakusibu? Au mimi kuna kosa gani ambalo nimekufanyia mpaka upo katika hali kama hiyo?
Nisikilize Doko, nikwambie kitu kimoja. Siku zote ukitembea na mwizi, nawe utakuwa mwizi. Kwa kitendo alichokifanya kakaangu, hata wewe inaonekana siku nikakuudhi, unaweza ukanifanyia kitendo hicho hicho. Kwa hiyo mi naomba tu sasa hivi uniache, inamaanisha mapenzi basi.
Hivi iko unachokizungumza unakielewa au?
Sawa kaka. Lakini kama wewe ndo umehusika katika hili, ulikuwa na malengo gani hasa hadi kufikia wewe kumuua mzee?
Shedafa, Mimi nina malengo mengi, na malengo yangu sitaki matangazo kwa watu. Baada ya mzee kwenye familia kuna mwingine anafuata, inawezekana ikawa ni wewe.
Sonia, mimi kweli Pashambe ni rafiki yangu. Tena rafiki yangu kweli kweli kabisa. Lakini pia nikwambie kitu kimoja ambacho wewe ukijui. Unaweza ukafatana na mwizi alafu wewe usiibe. Na unaweza kuwa katika dagaa ambao waliooza alafu wewe ukawa mzima. Ile inahitajika uchunguzi kwa kina kabisa ili kulielewa hilo jambo. Sonia, kama kweli umeamua kuniacha eti kwa sababu hizo ambazo amezifanya kakaako, basi wewe hukunipenda kweli. Ulikuwa unanidanganya. Si umesema kweli unataka kuniacha na unataka kuondoka? Nenda. Alafu leo mimi ndo nitakuonyesha kipalaingwe ni nani, ngumbe la nyani ni nani. Oya we, oya we, wenye vipala sisi hatuchekeshi hata siku moja, hatunaga mapenzi. Sepa.
Zimwi kujua roho alikulilika kwisha. Nimeshindwa tofautisha kati msaraba jumlisha. Kuna mda zinaingia, kwa mda zinatoka.
Unalia nini? Eh? Toka muda ule ulipotoka huko unafikia kulia tu. Kuna nini?
Mama, nilienda kwa kaka kule kwenda kumuuliza. Lengo langu ilikuwa kutaka kujua kama kile alichokuwa amekizungumza asubuhi alikuwa timamu au la. Lakini nimefika kule mimi namuuliza, anasema kwamba alikuwa timamu na anamaanisha. Mbaya zaidi kasema kwamba eti kwenye familia atakufa mtu mwingine na mtu mwenyewe ndo mimi. Mama, kweli mimi nimekosea nini mama?
Mtoto wa kiume utaki hata kuwa na kaba hapa ya kufikiria neno, wewe ukilisikia tu basi wewe unalia, unafanyaje? Eh? Hebu fikiria kwanza. Kwanza ukilisikia neno kaa chini ulitafakari. Kwani akiongea yeye basi. Sasa nakwambia hivi, mwanangu, nyamaza, usiwe na mawazo wala usiwe na fikira ya kitu chochote. Niachie mimi, hilo neno nitalimaliza mimi. Sasa wewe unalia tu alivyokuambia hivyo, si ndio? Pengine atakufa yeye mwenyewe. Kwani kufa kwa mtu mmoja? Na nilikwambia, sikusema mimi, kusema wewe mwache. Ataisha yule kwa sumu. Nenda ndani. Asiingie ndani mwa kunywa maji. Ah! Jikaza mtoto wa kiume. Ungekuwa mwanamke ungeliaje? Ala.
Mume wangu, haya maneno yanayoendelea katika familia yenu hivi ni ya kweli au? Nakuuliza wewe mume wangu.
Kama ikiwa ni kweli,
Sawa nihusu, lakini sio vizuri.
nimekuelewa. Ila hata kama ni kweli, wewe haikuhusu. Ni familia yangu, sio familia yako.
Natamani alizipasuke ndani niingie, dunia simama nishuke. Ah,